Na wimbo wa hadithi ya watoto ambayo ina mafundisho ya wokovu, vile wokovu ulivyo na gharama kwa yule ambaye anapendwa na yule ambaye anamjali. Haleluya! Ni kweli Bwana wetu Yesu Kristo amepata magofu, sura ikaharibika, aibu akadhalilishwa juu ya msalaba akiwa uchi, kwa sababu alikudhamini wewe na akanidhamini mimi.
Nani ngwambikala igitarene tiga ngwikumilikia ngwanda kalanjile.
Yawezekana usione sura yake ikiwa inapendeza, but it is because of your cost ili aweze kukuokoa. Hiyo ndio hadithi ambayo tumeweza kupewa, na Mungu aweze kumbariki mwalimu kwa hiyo hadithi, na sisi pia tuweze kubarikiwa kwa kuweza kutambua ya kwamba kuna wokovu uliomgharimu mwingine maisha yake. Nashukuru pia kwa sababu ya waimbaji wetu, waimbaji wa Isiolo Central Point, kwa items ambazo wameweza kumsifu Mungu nazo zimebariki mioyo yetu. Mungu aweze kuwabariki na kuwazidishia. Unapoimba muweze kuimba si duniani tu, bali mpate nafasi muimbe ule wimbo wa Musa na Mwana Kondoo. Watu wa Mungu, itakuwa siku ya ajabu, siku ambayo haiko mbali sana, siku ambayo itakukuta wewe na inikute mimi, ambayo wengine wetu tutatengana milele na tusionane tena, na wengine wetu tutakutana milele tusitengane tena. Haleluya! Itakuwa siku ya ajabu ambayo haiko mbali bali iko karibu. But inapokuja, ni ombi langu kama waimbaji hawa, Mungu aweze kuchunguza mioyo yetu, aone kama kuna jambo lipo la majuto, atusaidie kuweza kulirekebisha kabla hajarudi na ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Ni waletee salamu wote ambao wameweza kuja leo, salamu za mke wangu mpendwa na watoto ambao niliweza kuwaacha siku ya Sunday, ya kwamba waliniambia nikija makambi ya Kianjuri Imenti West niweze kuleta salamu zao. Mnazipokea? Kule nilikokuwa Owere Camp Meeting Center niliwaambia nitakuwa huku, na wao pia wakaweza kutumana salamu zao, na nina furaha ninapozileta kwenu. Je, mnazipokea? Mungu aweze kuwabariki. Kuna marafiki zangu, wazee wangu wa makanisa ambao nimerauka kuongea nao this morning, pia na wao nimewaambia ninafunga makambi leo, na kuanzia kesho jioni ama kesho kutwa I will be with them. Wakaniambia, "Pastor, salimiana sana." Mnapokea salamu zao? Unajua, inafika mahali ambapo hatutaachana tena na hakutakuwa na haja ya kuwa tunasalimiana, maana ikipambazuka mara moja jua halitatua tena. Wengine hawaamini, wanafikiria ni kama hadithi. Wanapojaribu kuwaza wanaona ni kama haitawezekana, lakini my friends, let me tell you, jambo hili si hadithi, bali ni jambo la hakika. Maana kuna wale walioshuhudia mambo haya yakitokea ya wokovu wetu na hawakuwa wanaamini, lakini ilitokea na baadaye wakaweza kuwa ya kwamba wanasema ya kwamba ni kweli alikuwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo ningependa tuweze kuingia katika kile kitabu ambacho tulisomewa, kitabu chetu cha Ufunuo sura ya 22 mstari wake ni ule wa 11 na hata 12. Neno la Mungu linasema, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Tazama, naja upesi, na ujira wangu hu pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Na tuombe. Baba wetu takatifu, muumbaji wetu na Mungu wetu, twaja mbele zako masaa haya mchana tukishukuru kwa mengi ambayo umetutendea katika maisha yetu, tukishukuru pia kwa baraka za uzima.
Na neema ya upendeleo ambao umeidhihirisha kwetu, ndio maana umetukutanisha mbele zako ili uweze kutubariki. Kama chombo nitumie kunena neno lako na kuweza kupisha baraka zako kwa watoto wako kwa ajili ya uzima wa milele. Katika jina la Yesu tunaomba. Katika wiki hii, watu wa Mungu, tumekuwa tukiangalia juu ya kitu kinachoitwa uokovu ambao umeweza kurahisishwa na vile ambavyo Mungu ameweza kurahisisha. Tumeweza kusoma, kuangalia katika neno lake na tumeona ukweli, uokovu wetu umeweza kufanya nini? Kurahisishwa. Maana tungekuwa tuna gharamika kutoa kondoo, kutoa mbuzi kama kafara ili tuweze kusamehewa dhambi zetu, ili tupate uokovu. Lakini kwa sababu ya neema ya Mwenyezi Mungu ambao tuliweza kuona hiyo neema ni kitendo kizuri ambacho kimetendewa mtu ambaye hastahili, ni kweli tukaona ameweza kutuokoa. Gharama yote ameweza kulipa. Na kwa sababu hiyo tumeweza kushuhudia katika maisha yetu sisi ni watoto wa uzima na ufalme wa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya yale ambayo ametutendea na yale ambayo tumeweza kumpokea tukashuhudia ya kwamba tutayatenda katika maisha yetu. Wiki nzima tumekuwa tukiongelelea sehemu zote mbili za wokovu, ya kwamba kuna sehemu ya Mungu na kuna sehemu ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Tukaona sehemu ya Mungu inaitwa objective salvation part na tukaona sehemu ya mwanadamu inaitwa subjective salvation part. Haleluya. Na hizi zote zikiwa mbili zinachukua sehemu tatu za maisha ya mwanadamu katika wokovu. Haleluya. Sehemu ya justification, sehemu ya sanctification na sehemu ya glorification. Na hizi zote tumeweza kuzipitia katika wiki hii ya makambi ambayo Mungu ameweza kuwa pamoja nasi tulipokuwa tunaendelea kufunua fungu baada ya lingine ili tuweze kujua mapenzi ya Mungu ndiyo gani. Haleluya, watu wa Mungu. Leo ningependa kutamatisha kwa kusema ya kwamba karibuni Yesu wetu anakuja. Yule yule aliyeweza kutuokoa akatoa maisha yake ili wewe na mimi tuweze kuwa watoto wake, akachukua nafasi ya kuwa kuhani mkuu, na leo hii yuko katika patakatifu pa patakatifu akifanya upatanisho. Huyu Yesu yuko karibu kutoka mahali pale. Na ndio maana kitabu cha Ufunuo, Yohana akiwa angali katika jozi akaona Yesu mwenyewe akisimama na kutangaza ya kwamba imefanya nini? Imekwisha. Imekwisha, mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu. Mtu wa kudhurumu na azidi kufanya nini? Kudhurumu. Mtu aliye mtakatifu na azidi kufanya utakatifu, na mwenye haki azidi kuwa haki. Haleluya. Karibuni Yesu anatoka mahali pale, na anatoka ili aweze kuja kuchukua wale ambao waliweza kuona kifo chake msalabani hakikuwa kifo cha bure. Anatoka pale ili aweze kuja kuchukua yule ambaye tayari amemkabidhi maisha yake na kupokea wokovu ambao tayari ameleta katika dunia hii. Wale ambao wameona na wamefurahia wokovu ambao umeweza kurahisishwa. Lakini mara nyingi, wapendwa watu wa Mungu, Mungu anapotoa nafasi ya kuweza kusikiza ujumbe wake, watu wengi katika mawazo yao, katika akili zao, wanaamua kusongesha siku wakitamani ya kwamba, wakifikiri ya kwamba wanaweza kuwa na muda wa kesho. Wapendwa, siku moja itapambazuka na hakutakuwa na kesho tena. Siku moja itapambazuka na hakutakuwa na nini? Hakutakuwa na kesho. Na Biblia imetudhihirishia haya katika mafungu yake, maana tunasoma tunaandiki ya kwamba kuna watu ambao walijaribu kuomba nafasi ya kusubiri mpaka kesho, lakini hawakuweza kuwa. Siku moja, siku ngapi? Siku moja, mzee anaitwa Hezekia aliyekuwa mfalme alipogonjeka aliweza kutumiwa mtu anaitwa nabii Isaya. Katika kitabu cha Isaya 38 na 39 ukisoma utapata hadithi yake pale. Na Mungu akatumana akamwambia, nenda umwambie Hezekia ya kwamba Hezekia, wewe ni mgonjwa, fanya matengenezo ya nyumba yako, maana katika kitanda ambacho umelala hautafanya nini? Hautaamuka, utakufa. Katika kitanda ambacho umekaa, ukweli ni ya kwamba hautatoka hapo, utakufa. Mpango wa Mungu ni Hezekia ambaye amepata ujumbe aweze kuweka mambo yake sawa. Haleluya! Ili aweze kuwa na uhusiano mzuri. Kuna mzee anaitwa Musa. Musa alipoambiwa nenda upande juu ya mlima, akaonyeshwa nchi ya Kanaani vile ilivyo na vile itakavyokuwa baada ya wana wa Israeli kumwamini na kumtumikia Mungu. Uzuri wote, akaambiwa teremka sasa, nenda upeane majukumu kwa mtu anayeitwa Yoshua, alafu uje hapa ufe. Musa hakuuliza maswali, hakusema niongezee, hakusema wacha nifanye, bali alifanya hivyo na akamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Musa akapanda juu ya mlima na akaenda akafa, na Mungu akamzika, na Mungu akafufua akaenda naye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hezekia hakufanya hivyo. Alihesabu mali na utajiri alio nao ni akina nani wanaachiwa. Akafikiria marafiki alio nao, akauliza ni nani anaachiwa, wataachwa na akina nani? Akaangalia ufalme wake, akaona ya kwamba ana siku ambazo ama ana nguvu anazoweza kutumia kula na kufurahia. Akasema, Mungu, ninapata hasara, niongezee siku, niponye, nione ya kwamba nimetoka katika kitanda ambacho nimelala. Na Mungu akasikia. Halo? Na Mungu akafanya nini? Na Mungu akasikia, akaweza kumuongezea siku miaka 10 na mingapi? Miaka 15. Lakini sikia, unaposoma Biblia sura ya 39 inasema alipopona hivi tu akatoka katika kitanda, yale aliyoyatenda aliyatenda yaliyo mabaya kuliko yale aliyokuwa ametenda hapo nyuma. Maisha yake ikaisha akiwa hana uhusiano na nani? Na Mungu. Kwa hivyo wapendwa, wakati unapofika Mungu hajitokeze kwako akuonyeshe upendo wake, si juu yako kuuliza ama kuomba nafasi ya kuweza kuongezewa siku. Si juu yangu kuomba ya kwamba ninastahili kuongezewa kwa siku 2, siku 3. Ninairisha juu ya siku ya kuamua ya kwamba nipokee wokovu ama nikatae. Maana watu wengi wamejaribu kuomba nafasi ya kuongezewa muda. Wanairisha siku, but remember one day there will be no tomorrow. Hakutakuwa na kesho. Hakutakuwa na kesho. Jua litatua ukifikiria utakuweko kesho na hakuna. Kuna mtu unaposoma Biblia inasema ya kwamba kuna mtu anaitwa Agripa. Halo? Huyu ni mtu ambaye tunamuona katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Katika kitabu Matendo ya Mitume 26. Huyu ni kiongozi ama ni mfalme wa Kirumi enzi za wana wa Israeli. Yeye Paulo ameshikwa na akapelekwa kwake ili aweze kumhukumu. Na Paulo anaposimama mbele zake anafunua upendo wa Mwenyezi Mungu kwake. Bwana Yesu asifiwe. Anafunua upendo wa Mwenyezi Mungu kwa huyu mfalme.
Na mfalme akaweza kusikiliza kwa makini ya kwamba huyu mtu ni yule yule jamaa tuliyekuwa naye university tunasoma naye. Lakini sasa huyu ni mfalme na huyu naye amekamatwa ni mateka. Mambo anayoongea ni maajabu katika maisha ya huyu Agripa. Neno la Mungu linasema namna gani? Tumefika pale? Naomba unisomee 27, 27, 26, 27. Neno la Mungu linasema fungu la 20, sura ya 27, sura ya 26 mstari wa 27. Paulo akiwa anaongea na Agripa, anaongea naye akamshawishi, akamfunulia upendo wa Mwenyezi Mungu, akamwonyesha Yesu ambaye amekuja juzi, watu wamemkamata, amekufa ili aweze kuokoa, na akazikwa na akafufuka akaenda mbinguni. Na huyu ndiye aliyekuwa ametabiriwa na manabii wa Mwenyezi Mungu. Na akamwambia, hey, ninajua hata na wewe ninaamini unaamini juu ya manabii hao. Bwana Yesu asifiwe. Anasema namna gani? 27. Mfalme Agripa, je, waamini manabii? Najua ya kuwa wawaamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu amemfunulia jinsi unabii umemtabiria juu ya mtu anaitwa Yesu Kristo, ambaye katika utawala wa Kirumi wewe una habari ya kwamba amekatiwa hukumu na amesulubiwa, lakini nakuhakikishia kwamba amefufuka. Haleluya. Tumeona na tumesikia, nimemuona na nimekutana naye, na nina ushahidi kutoka katika kwa kuona na kwa kumsikia pia. Bwana Yesu asifiwe. Je, waamini manabii? Nini ya kwamba unawaamini? Soma mstari wa 28. Agripa akamwambia kwa maneno machache tu, unadhani unaweza kunishawishi mimi na kumpokea huyo mtu aweze kuwa bwana wangu? Kwa dakika mbili tu ambazo umesimama mbele yangu, unadhani unaweza kunifanya mimi niweze kumwamini na kutoa maisha yangu kwa Yesu? Agripa, halo, akaomba nafasi ya kwamba yawezekana ikawa muda mrefu, hatimaye inawezekana unisawishi. Biblia haitupatii hadithi ya mtu anaitwa Agripa tena. Hujui jua lake lilitua namna gani. Ni kweli amejua ukweli, amesikia kwamba Yesu ameokoa, amesikia kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya wanadamu waweze kuokolewa kutoka katika dhambi zao. Akaona ni kweli ya kwamba ni Mungu alikuwa amemtuma, maana amemchukua akaenda. Watu wakiwa wanaona mbele zao ni kweli ndio. Lakini unafikiri just kwa kusimama mbele yangu na dakika mbili unaweza kunifanya Mkristo? Si afadhali ingekuwa hata kesho utakuja? Si afadhali ingekuwa hata jioni naweza kunikuja tuongee mambo hayo? Lakini ukweli Agripa hakuweza kumpokea Yesu. Akairisha, akaomba muda zaidi, lakini wakati ulipita bila taarifa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, kuna wengi ambao wameishi kuahirisha ushawishi wa Roho Mtakatifu ndani ya maisha yao, kutoa maisha yao kwa Yesu, wakiwa wanafikiri kesho ipo, lakini kesho haipo. Siku moja itapambazuka na kesho haitakuweko tena. Siku moja kutakucha na jua halitaweza kutua tena. Na mimi hapa ninakaa nikiahirisha siku ya kumpokea Yesu. Siku nitakayoweza kutoa maisha yangu kwa Yesu ni wakati ambapo nitaona nimefanya hiki, nimeweza kufanya kile kingine. Lakini huku shetani ananitumia vile anavyotaka, akitaka niweze kufa nikiwa bado sijafanya uhusiano na Yesu. Shetani anakutumia vile anavyotaka akiwa amekufunga ya kwamba uweze kufa bila matumaini, ukidhani ya kwamba kesho ipo. Kesho haipo. Maana katika mali ya dunia hii tutatafuta, lakini ukweli ni ya kwamba hakuna kitu tutakachoenda nacho. Maana Biblia inatupatia hadithi fupi ya mtu anaitwa Judas. Judas Iscariot, mnamjua? Watu wa Mungu mnamjua?
Mtu huyu aliweza kujifanya rafiki wa Yesu na mfuasi wake, kama vile wewe na mimi tulivyo tunavyojifanya ya kwamba sisi ni marafiki za Yesu na wafuasi wa nani? Na waumini wake. Lakini siku ya moja tu, siku ngapi? Siku moja tu, wakati ambapo Yesu anamhubiria ya kwamba anaweza kufanya mabadiliko katika maisha yake, alipoongea na yeye Judas, dakika ya mwisho, Biblia inasema aliposikia maneno hayo alitoka kwa haraka na akaingia kwa giza na akapotelea gizani. Akaenda kufanya jamaa yake na viongozi wa dini ili waweze kumuua Yesu Kristo. Dakika ya mwisho. Habari zingine anapozitangaza huyu mtu, maana alienda akapatana na akapewa pesa. Halo? Pesa ambazo wewe mwenyewe unakosa nafasi ya kuja kanisani makambi kwa sababu umeenda kuzitafuta. Nafasi ambayo ninakosa kwenda kanisani nikienda kutafuta pesa, na zile pesa ambazo ninapata hata sina sehemu ya Mwenyezi Mungu kati yake. Ninazitumia vile ninavyotaka. Ninakula chochote ambacho ninahitaji, ninachotamani. Badala ya kuwa baraka zinakuwa laana. Judas, mtu wa Mungu, unaposoma katika kitabu cha Yohana Injili sura ya 13:30, neno la Mungu linasema alipotelea gizani, maana kulikuwa usiku, na akatoka na akaenda. Sikia, kuna watu wengi ambao wanamfuata Yesu Kristo. Kuna watu wengi ambao wanakuja kanisani na wanamwimbia Yesu Kristo, lakini dakika moja wanatoka na wanaenda na wasijulikane wanaishia maisha yao namna gani. Wanasahau ya kwamba Mungu anawapenda, na siku moja kutakucha bila kujulikana kama kesho yake ipo. Mathayo anaporipoti habari zake anasema hata kama alimuuza Yesu, alirudi na hizo pesa na akafanya nini? Akawatupia. Akaenda akawatupia. Luka anapotuandikia anatuambia walikutana na yeye tayari akiwa amejitia kitanzi na ameanguka akiwa amekufa. Maisha ya Judas yaliishia gizani alivyoingia gizani. Wewe na mimi tupo ili tuweze kujifundisha nao watu wa Mungu. Upendo ambao Mungu ameudhihirisha kwetu, upendo ambao Mungu ameweza kuonyesha kwetu, kwa gharama yoyote Mungu akaweza kutulipia ili wewe na mimi tuweze kuwa na uzima wa milele. Tunakanyagia hiyo neema chini. Tunakanyagia neema chini. Kuna mshiriki mmoja kutoka katika kanisa moja ya Pente kule kwangu kaunti. Bwana Yesu asifiwe. Alifanyiwa mwaliko the whole week of the camp meeting, akiwa amekanyagia mume wake, usiende, siende Sabato, siende Sabato. Mzee akafanya ujanja na akaja akatembea. Tukaweza kuomba naye na tukampatia zawadi. The following day mke naye akaweza kufuata. Bwana Yesu asifiwe. Mama akaja akakaribishwa. Unajua kukaribishwa? Kukaribishwa? Kwa kweli unajua kukaribishwa? Kama mnajua kukaribishwa mngekuwa mnakaribishana. Akaja akakaribishwa. Mama alipokaribishwa akaambiwa karibu. Mnamkaribisha kanisani? Karibu tena na tena na tena mpaka Yesu arudi. Machozi ya mama ikaweza kutiririka. It was on Thursday. Hello? It was on Thursday. Na tukakaribisha yeye katika maakuli ya wageni, tukaenda tukakula na wao, tukaenda tukaongea na wao, lakini dakika ya mwisho mwisho akasema mimi. Nikamuuliza mama, akauliza mama, kwa nini ulikuwa unalia? Akasema mimi ninalia kwa sababu ya makaribisho ambayo mmenifanyia, ya kwamba mmeniambia nije Sabato mpaka Yesu arudi. Sioni.
Pole.
Sioni. Halo? Na ni pole. Na akatoka akaenda kama Judas. Nikitoka hapa naenda mazishi yake.
Pole.
Nikitoka hapa naenda mazishi yake. She is not there.
On Tuesday nikiwa makambi pande ile naambiwa ameenda. Si mgonjwa, si ajali, amelala na hajaamuka. That's all. Na sisi tuko hai, tunajivuna tukifikiria ya kwamba kesho ipo. Eti kwa sababu mimi ni kijana, eti kwa sababu nasikia mwili una joto, eti kwa sababu nasikia nina nguvu, ninasema kesho ipo, maisha yapo, wacha kwanza niponde raha. Hakuna kesho. Kesho si ya nani? Kesho si yako. Siku moja tu ambayo neno la Mungu linasema ya kwamba unaposikia ujumbe wa wokovu, hiyo ndio siku ambayo Mungu amekupatia ufanye maamuzi, uweze kuokoka, kupokea wokovu ambao amekupatia. Hiyo ndio siku yako. Hizo zingine si zako. Hizo zingine ni zina mwenyewe, si za nani? Si zako. Kwa sababu wewe hauna kesho wala hauna maisha, maisha ina mwenyewe. Na huyu ndiye anayesema ya kwamba njooni kwangu ninyi ambao mmelemewa. Hayo ambayo yamekulemea, yeye ataweza kukupumzisha. Yawezekana ikawa wewe ni mdhaifu, unajua udhaifu wako, umelemewa wapi. Njoo kwa Yesu Kristo anayekuita, naye ataweza kukupumzisha. Yawezekana ikawa wewe unaona ya kwamba hata ukiwa Mkristo ukibatizwa huoni kana kwamba utaenda mbele ama utaanguka. Njoo kwake, yeye ndiye atakaye kushikilia mkono na utaweza kusimama. Usiseme ni kesho, maana kesho si ya nani? Kesho si yako. Kesho si yako. Huyo mama alilia kwa sababu alisikia ya kwamba kwa kweli amekaribishwa, na moyo wake hauko katika kumpokea Yesu. Hauko. Maana huku aliko anakula, huku aliko ana cheo. Na hivi ndivyo vitu vinavyofunga watu wengi wasimpokee Yesu na kufanya maamuzi ya kumuishia. Vyeo, marafiki na shughuli za mtu zinakufunga, zinanifunga nisifanye uamuzi. Lakini jua kesho unaotamani kufanya uamuzi hautakuwa. Ndio maana kitabu cha Mhubiri sura ya 12 neno la Mungu linasema namna gani? Msomaji wangu nisomee aya ya kwanza, teremka.
Mhubiri 11 12 mstari wa ngapi?
Mhubiri 12 mstari wa kwanza, teremka mpaka 7.
Neno la Mungu linasema, mkumbuke muumba wako
Inasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako,
siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya,
kabla hazijaja siku zilizo mbaya,
wala haijakaribia miaka utakaposema,
wala haijakaribia miaka utakaposema, mimi sina furaha Katika hiyo.
mimi sina furaha katika hiyo. Kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza.
Kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa
Kabla ya kurudi mawingu baada ya mvua,
Kabla ya kurudi mawingu baada ya mvua, siku ile walinzi wa nyumba watakapotetema, hapo wenye nguvu
siku ile walinzi wa nyumba watakapotetema, hapo wenye nguvu watakapojinamisha, na wasagao kukoma kwa kuwa ni haba,
watakapojiinamisha, na wasagao kukoma kusiaga kwa kuwa ni haba, na hao wachunguliao madirishani watiwe giza, na milango kufungwa katika njia kuu, sauti ya kinu itakapokuwa ni ndogo, na mtu kustuka kwa sauti ya ndege, nao binti
ni haba, na hao wachunguliao madirishani kutiwa giza, na milango kufungwa katika njia kuu, sauti ya kinu itakapokuwa ni ndogo, na mtu kusituka kwa sauti ya ndege, nao binti za kuimba watapunguzwa, naam wataogopa kilichoinuka.
watapunguzwa, naam wataogopa kilichoinuka.
Nyota.
Hata ukiachia hapo, mtu wa Mungu, neno la Mungu linasema mkumbuke muumba wako wakati ungali huko na nini na nguvu, ungali ukiwa kijana.
Asante mtumishi. Na nguvu.
Toa maisha yako kwa Yesu Kristo ukiwa ungali unaweza kutumika. Halo, toa maisha yako kwa Yesu ambaye amekuokoa ukiwa hata hujajulikana. Anakuhitaji ukiwa ungali na nguvu. Usisubiri utakapozeeka, wakati ambapo nguvu zako zitapungua na utainama. Halo, wakati ambapo miguu yako itaanza kutetemeka, Wakati ambapo utakapokuwa unasikia sauti ya ndege zikiimba, unasema ya kwamba zinakupigia kelele. Wakati ambapo wewe mwenyewe meno yako yatakapoisha, hiyo ndio misiagi. Meno yako itakapopungua, hapa ni shimo, hapa ni shimo. Halo, kabla wakati huo hujafika, ukiwa ungali na nguvu, toa maisha yako kwa Yesu Kristo.
Amen.
Maana huo ndio wakati ambapo Mungu anakuhitaji.
Amen.
Ndio uko na nguvu ya kuweza kupanda milima, hautaogopa milima. Ndio wakati uko na nguvu ya kuweza kupita barabara kuu, hakuna kitu cha kukuzuia. Lakini ukiwa umezeeka, ukiwa huna nguvu, milango ya hizo njia inafungwa. Unachungulia kwa macho, unaona kuna njia, lakini huwezi ukaitembelea. Kabla macho yako nguvu zake hazijaisha, ndiyo anasema fanya nini? Toa maisha yako kwa Yesu Kristo, maana hakuna kesho, hakuna kesho, hakuna kesho unayosema ya kwamba itakuwa kesho. Hakuna kesho ambayo unasema mimi nitakuja kesho, tukutane kesho kanisani. Hakuna. Wakati wako ni wakati huu, siku yako ni siku ya leo, kwa maana kesho si yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio siku ambayo unaweza kutoa maisha yako kwa Yesu Kristo. Hiyo ndio wakati ambapo naweza kupeana maisha yako kwa Yesu Kristo. Huu ndio wakati ambapo naweza kujisalimisha kwa gharama yoyote, kwa maana kuna mwingine amegharamika kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja, halo, mtumishi wa Mungu Paulo anapomwandikia Timotheo wa pili 4:21 kama sikosei, anamwambia fanya haraka ufike kwangu kabla hakuja kuwa baridi. Bwana Yesu asifiwe. Fanya haraka maana ninataka kukuona kabla hakuja kuwa nini? Kabla hakuja baridi ijaanza. Unajua hapa baridi inapungua sasa. Kuanzia hapa tunamalizia makambi kuenda mpaka wakati mvua itakaponyesha, hakuna baridi tena.
Amina. Amina.
Hakuna baridi, hakuna baridi tena. Kila mtu atakuwa anaamka saa ile anataka, anaenda. Hakuna mambo ya kuvalia kabuti, hakuna mambo ya kuvalia sweta, kwa sababu hakuna nini?
Baridi.
Kuna wakati baridi inakuwa. Halo, kuna wakati baridi inafanya nini? Inakuwa. Kuna mahali pamoja tumeenda na Pastor Waititu na mwingine na mwingine. Tulipoenda tulikuwa tunaona jua linachomokea pale, kanapitia huko shua, kanatua huko. Yaani kakikumulika hivi natamani kusogea karibu, lakini hakuna kametua.
Pole.
Ukitembea unatembea ukiwa umevalia suruali mbili tatu, na hata hivyo mwili hauna joto. Kabuti, makoti na jacket ziko kwa mwili. Ukitembea hivi mikono, hata wenyeji wa huko wanavalia gloves kila siku. Siku moja tulitoka ikiwa negative 5 degrees Celsius. Hatukujua mahali tulipoingia ni Mungu alitutoa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Baridi ya namna hii ndio Paulo alikuwa anamwambia Timotheo, Timotheo, nataka kukuona haraka. Fanya haraka ufike kabla kipindi cha baridi hakijafanya nini?
Hajafika.
Hakijafika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua watu wa Mungu, kuna kipindi cha baridi kinachokuja katika maisha yetu. Wakati ambapo nguvu yetu inapungua, baridi imefanya nini? Imekuja. Na Yesu Kristo hataki twende kwake wakati ambapo kuna baridi, wakati ambapo hatuna nguvu, anataka tuende kwake tukiwa na nini? Tukiwa na nguvu. Wakati ambapo afya yako imedhoofika, huwezi ukafanya chochote, kila siku makamazi, kila siku makohozi, kila siku wewe kichwa hakiachi, tayari afya yako haikuruhusu uende. Ni wakati wa baridi. Halo, ni wakati wa nini? Uzee wenyewe ni wakati wa nini? Wa baridi. Maana hautaweza kufanya kila kitu. Sitaweza kufanya kila kitu. Anasema njoo, hakikisha umeniona kabla kipindi cha baridi. Wakati mwingi watu wanasubiri mpaka kipindi cha baridi ndio wanakumbuka nyumbani. Wazee wanatoroka wake zao, wanawaacha na mastress, wanaenda kwingine, wanapoisha nguvu ndio wanarudi nyumbani. Lakini wakati alipokuwa anahitajika asomeshe, hapatikani. Wakati alipokuwa anahitajika ajenge, hapatikani. Alienda. Nguvu itakapoisha ndiye anakumbuka.
Watu wengi hata wake, mke anasurura leo ako kwa binti, kesho kuto aliacha mume zamani, mume anaachwa naye anaoa.
Pole. Pole.
Wakati ambapo nguvu inaisha, sura inabadilika, ladha inapotea, ndio sasa natafuta. Leo hako hapa, kesho hako hapa. Wachani niwaambie, wakati wa baridi huko mbele, na kabla kipindi cha baridi hakijafika, hebu wapendwa, tuweze kumwendea Yesu Kristo, maana anataka tuweze kufika kwake, anataka tukutane naye, maana ana kitu anachotaka kutuambia, kwa sababu kesho si ya nani?
Amen.
Sababu kesho si yetu. Yawezekana, maana katikati yetu kuna wengi ambao bado hawajatoa maisha yao kwa Yesu, hawajabatizwa, hawajabatizwa, lakini wameona huyu Mungu ni Mungu wa ajabu, amewapenda upeo mpaka wanawaita watoto watu wana wake. Bwana Yesu asifiwe. Anakuita mtoto wake, ananiita mtoto wake. Halo? Na hakuna kitu ambacho nimemfanyia, na bado sijatoa maisha yake yangu kwake, na wewe hujatoa, hujabatizwa. Kila siku nafikiria nitabatizwa mwaka huo mwingine, nitabatizwa mwezi wa 10, nitabatizwa mwezi wa 6, nitabatizwa mwezi wa 5. Lakini ukweli ni ya kwamba kesho si yako. Yawezekana utoke hapa na tusikutane forever. Lakini leo hii umegundua ya kwamba maisha ya kesho ina mwenyewe. Kabla siku ijaja ambayo hakutakuwa na kesho, ungependa kutoa maisha yako kwa Yesu Kristo. Niko na ndugu wawili ambao wangependa kubatizwa, naomba waweze kuja hapa mbele. Wao wameweza kutambua ya kwamba Mungu ameweza kuwaokoa na ameweza kugharamika kwa ajili yao. Wale ndugu Faith na mwenzake huyo ndugu yetu John, na inawezekana ikawa katikati yetu wao wamesikia neno la Mungu likiweka wazi ya kwamba wameokolewa, lakini hawakuwa wametoa maisha yao kwa Yesu Kristo. Na kwa sababu hiyo wameamua katika mioyo yao wako tayari kubatizwa. Faith yako wapi? Makena? Where are you? Yule ndugu mwingine naye yuko wapi? John hapa mbele tuombe. Very good, come.
Amen. Amen.
Wao wametoa maisha yao, maana wamegundua ya kwamba kesho si ya nani? Kesho si yao. Yeah? Yawezekana ikawa katikati yetu hapa kuna wengine ambao pia na wao wamegundua ya kwamba kesho si yao na hawataki kuishi maisha ambayo watapotelea gizani kama vile Judasi alivyopotelea gizani. Hawataki kuishi maisha ambayo watakuwa wanasema kwa kweli nilikuwa na mtu aliyenipenda sana, aliyenijali, lakini bado kuna kitu nasubiri, eti kwa sababu anakula anakunywa. Kuna mtu kama huyo katikati yetu ambaye angependa pia na yeye kujiunga na hawa wanapobatizwa, niweze kuwabatiza wote pamoja, ambaye angependa kutoa maisha yake kwa Yesu Kristo, maana huyo ndiye aliye na maisha yako, si wewe, si mume wako. Hata kama mume wako anakuambia usiende, si mume wako, bali aliye na maisha yako ni Yesu Kristo. Si mke wako anayekutishia ya kwamba ukienda hautakula. Ukweli ni ya kwamba ukienda utakula, maana ni Mungu anakulisha, si yeye.
Amen. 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 Amen.
Karibu sana.
Amen.
Kuna mwingine
Amen. Amen.
anayesikia kwamba maisha yangu nimeyatumia, nimetembea, nimefanya, na ya kwamba angependa pia na yeye kukabidhi maisha yake upya kwa Yesu Kristo. Kuna mtu kama huyo?
Amen. Amen. Amen.
Karibu sana mama. Karibu.
Amen.
Kuna mwingine? Usiachwe, maana kesho si yako. Yule mama alikufa kwa sababu alikataa kutoa maisha yake. Alikuwa anajua atakula siku hiyo ingine na ile ingine alafu aje, lakini hizo siku zote hazikuisha. Maisha yake ilikatika ghafla. Alifikiria atapata nafasi ya kusikia ujumbe kama huo tena ili aweze kutoa maisha yake, lakini hiyo kuisha. Yawezekana hata na wewe unasubiri jambo kama hilo.
Amen.
Yawezekana ikawa kuna mwingine amebaki.
Amen. Amen.
Kesho si yako, kesho ina mwenyewe, na huyo ndiye anayekuambia njoo ukiwa ungali uko na nguvu.
Amen. Amen. Amena.
Njoo ukiwa ungali una uwezo wa kunifanyia kazi.
Amena. Amena. Amen.
Njoo kabla baridi haijafika, njoo.
Amen.
Njoo. Ukiwa hivyo ulivyo, yeye ndiye anayekutakasa, yeye ndiye anayekusamehe na yeye ndiye anayekuita mtoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu kama huyo, maana sitakaa hapa nikiitana, ninataka kuruhusu wengine waende mtoni na wengine waende wakale chakula. Bwana Yesu asifiwe. Maana katika Sabato ni sherehe ya kula tu, hakuna kazi. Kuna mwingine wa mwisho ambaye angependa kujiunga na hawa? Bwana Yesu asifiwe. Mungu aweze kuwabariki ninyi ambao mmeweza kujitokeza kwa sababu ya kuona ya kwamba kuna sababu ya kuweza kumpenda yule ambaye amekupenda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sababu ya kumkubali yule ambaye amefanya nini? Amekupenda. Ukiona kwa kweli ni upendo wa dhati, hata na wewe unasalimisha maisha, unakuwa wake. Alafu unaanza kujiita mimi ni wa nani? Mimi ni wa fulani. Alafu anakifanya hivi, kuna kitu unasikia hapo. Haleluya. So hawa wameweza kukubali. Yawezekana ikawa kuna mwingine huko, nataka kuomba. Nataka kuomba. Kuna mwingine? Asante. Asante. Mungu aweze kuwabariki.
Amen.
Kwa sababu ya kutomuonea haya Yesu Kristo. Hamkuogopa watu wale ambao wanawaangalia, bali mmemwogopa yule ambaye ameshikilia maisha yako. Mungu aweze kuwabariki, aweze kuwapa nguvu na aweze kuwasimamisha mpaka atakapofunuliwa katika ufalme wake. Hebu na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa watu wako ambao umeweza kuwaokoa kwa gharama kubwa. Ni wewe tu uliye na uwezo wa kufanya hivyo, na ndio maana ulifanya hivyo ukatuokoa. Tazama watoto wako ambao hawakuona haya kusema ya kwamba wangependa kuitanishwa nawe kama vile ulivyochagua kuitanishwa na wote watakaoweza kukuamini. Wameweza kuamini na wako tayari kuingia kwa maji, kudhihirishia ulimwengu ya kwamba wao si wa ulimwengu, bali wao ni wa ufalme ambao umeweza kuandalia. Baba, tunajua ni wadhaifu, maana ni binadamu. Washike kwa mkono wako, wajaze Roho wako Mtakatifu, waongoze kwa utukufu wako siku zote katika maisha yao na hata katika huduma zingine ambazo zinafuata. Baba, tunaomba uweze kuwazingira na neema yako na uweze kuwaongoza na utaendelea kutuongoza. Washiriki wote watoto wako ambao wameweza kukaa, si ya kwamba wamekamilika, pia na wao wanahitaji uweze kuwakamilisha. Siku baada ya nyingine, jidhihirishe katika maisha yao, waonekanie, wasamee, kwa sababu wanahitaji msamaha kutoka kwako. Baba, tunaomba katika jina la Yesu, neema yako itutoshe. Katika Kristo Yesu tunaomba.
Amen.